Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hii itatusaidia sana, ni mpango wetu mzuri sana ambao sisi tumeamua tufanye leo, tuzindue leo Tanzania au ili tuwe pamoja katika shughuli hizi. Sisi wenzetu nashukuru mkuu wa mkoa alizindua, sasa tunaendeleza wilayani, na leo mmeitwa nyinyi watendaji wa mtaa na kata katika hili. Na nimeambia ni mpango endelevu, mpango unaoendelea. Kwa hiyo tuuthamini na tujue kwamba tunaweza tukafanya hivi. Labda mimi niseme tu athari ambazo kwa wale ambao hawaelewi, wao wanaona kama ni haki yao. Tuna athari nyingi sana na athari kubwa sana ambazo tunapaswa tuzielewe na tuwe tunazilinda. Athari ya kwanza, ndugu zangu, kama nilivyosema, ni kule kupata nyaraka za serikali isivyo rasmi. Na maana yake kupata nyaraka za serikali, amani ndani ya wilaya ya Temeke, amani ndani ya hiyo eneo husika, uko mashakani kabisa, uko mashakani. Atapata nyaraka, atajua siri za nchi, atapata nyaraka hizo, atapata vyeti vya uraia. Maanake wengine sasa akipata nyaraka atakwenda uhamiaji, atapata passport, atakwenda NIDA, atapata utambulisho wa uraia, kumbe si wa kwetu. Kwa nini? Kapata nyaraka. Kwa ndugu zangu, tuiangalie sana. Hii ni athari mbaya sana. Kibaya zaidi, kupata nyaraka, atapata kitambulisho kupiga kura, na akipata cha kupiga kura, maana yake sasa ana haki ya kuomba nafasi yoyote ndani ya nchi hii, iwe mwenyekiti wa mtaa, iwe udiwani, iwe ubunge. Watu kama wataomba na pengine mpaka urais. Sasa tayari ana nyaraka. Ndio maana tunasema hapana, tudhibiti hili ili kusudi tuhakikishe kwamba watu hawa hawapati vitambulisho hivyo. Wengine wanatumia biashara mali wanavyo, na tumesema ukipata kitambulisho cha jasiriamali alama machinga, maanake ana uhuru wa kufanya biashara mahala popote ndani ya Tanzania. Atakipata Mbagala, atakwenda kufanyia biashara nacho huku Tunduma mpakani, atakwenda nacho huko wapi Kigoma. Kwa ndio maana tukasema hapana, tuje muone athari zake. Leo tuuzindue ili tuende katika mazingira ambayo kusema watu hawa tunaondoa. Lakini upo athari nyingine mbaya sana, kama nilivyosema, kwa nafasi hiyo wanaweza kujikuta pengine wanagombea. Sasa hii lazima nitoe tahadhari watendaji, na nitoe tahadhari kwa wilaya yote ya Temeke. Tunayo uchaguzi serikali za mitaa, kwa lazima tuangalie sana hawa watu, kuhakikisha kwamba tunachunguza na tutakuwa makini, kwa sababu anapatikana kiongozi ambaye ni Mtanzania. Tunayo athari nyingine kama nilivyosema pale mwanzo, pamoja na kupata hiyo elimu utafaidika na mikopo, utafaidika na ajira ambayo tumesema naye si nzuri, lakini tuna swala la ardhi. Watu hawa wanamiliki ardhi, sio Mtanzania atamiliki ardhi. Kumiliki ardhi maana yake ni kwamba maana anapokuja hapa wanakuja vizima wazima wazima, si unajua wanakuja wana hela. Kwa hiyo hata afisa uhamiaji kama hajasimama vizuri, akifungulia ile briefcase akaonyesha ile madola, liwala liwe hapa, nipe dola, kishuka mbele kwa mbele kwa mbele. Na kwa bahati nzuri mimi niwaambie jamani, ni awamu yangu ya 4 nilikuwa DC kule mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya, na ile iko mpakani. Kuna mbinu nyingi sana kwetu tulikuwa tunazishika hao watu wanapovuka, wanavuka kwa mbinu nyingi sana.
Lakini ukweli ni kwamba wale watu walikuwa wanavuka ile mipaka wanakuja kushikiwa pengine huku Temeke, wanashikiwa Shinyanga, wanashikiwa Tabora, wanakuwa wamepita mpakani pale pale, na wanaowavusha wengine ndio sisi wenyewe. Sisi wenyewe baadhi yetu viongozi sio waaminifu, wenye uroho wa pesa tunasaidia kuwavusha. Wahamiaji ambao wana uroho wa pesa tunasaidia kuwavusha. Kwani kavukaje? Sikavuka mpakani. Na tuna beli ya kila mahali. Kutoka pale Silali unakumbana na beli ya Tarime, unakutana na beli ya sijui wanaita raundi nini hapa sijui. Unakutana na beli ya huku mbele ziko kibao kabla ya kufika Mwanza. Sasa kote huko wanapitaje? Kama sio wanapenyeza pesa, kama sio rushwa. Mkakati tutauzindua leo uambatane na sisi dhamira yetu sisi wenyewe viongozi wa wahamiaji na sisi wenyewe watendaji tutakaowashika na viongozi wenyewe, kwa sababu tunaikana nafasi zetu kupokea rushwa. Hao wanapita kwa pesa. Mimi ndio maana nimewapongezeni wahamiaji hapa, mmewashika na basi liko hapa, na si mara moja tu. Kwa kuna kipindi fulani tulishakosa, nakumbuka je, unakwenda je ya kusema. Kwa hiyo mkakati huu uendane na sambamba na uaminifu na uadilifu wa sisi viongozi na ninyi wenyewe watu wa uhamiaji, kuhakikisha kwamba hamshawishiki kwa namna yoyote ile kupewa rushwa na hawa wahamiaji. Anajua wanazo. Tukiweka nafsi, tukaikana nafasi yetu kama vile unavyokana dhambi nyingine, na hii dhambi ya rushwa tuikane kikamilifu, tutafanikiwa kabisa. Tuikane dhambi ya rushwa kama tunavyoikana dhambi zingine, ili kusudi tufanikiwe zoezi hili ambalo ni muhimu sana. Lakini niwaambie yeye kwamba ni swala lingine. Unajua hata nyingine kubwa ambayo hamwezi kuiona na ambayo nataka wajue wanaofanya hujuma hizo kuwavusha hawa, tunaiongezea gharama serikali yetu pasipo na sababu. Maana wahamiaji wakishikwa, kwanza muda ule kesi inaendeshwa na wako magereza, na mahabusu mnajua anataka alishwe na serikali. Kwa hiyo tunaongezea kwa serikali yetu, wanakula hela yetu, na mwisho wa siku wanaambiwa warudishe kwao. Sasa hiyo gharama walishwe, wasafirishwe. Na hii ndio mtu mmoja, mtu mwingine kapokea milioni 1, kapokea sio milioni 2, kapokea kijingajinga, anasababishia hasara serikali kumgharamia mtu ambaye kwa kweli amehujumu nchi yetu. Kwa hiyo mimi nataka niseme tujue kwamba serikali yetu inapata kwa kweli matatizo hayo katika mpango mzima wa kwamba sisi leo tunakuwa si watu ambao waaminifu. Tujue uaminifu na uadilifu tutafanikisha zoezi hili. Ndugu zangu, mimi niwaambie tu kwamba na watu wote wajue na Temeke, lengo la mkakati huu ni nini? Kwanza, tunaanzisha mfumo wa udhibiti wa uhamiaji usio rasmi ambao utashirikisha kwa karibu sana viongozi wa kata, mtaa na wenzetu viongozi waliochaguliwa kwa maana ya madiwani, ili tuweze kuwa tunafanya kazi yetu tunaikamilisha kwa urahisi zaidi, ili na leo jepesi zaidi. Tushirikiane, tuwe watu ambao tunaelewana zaidi, na tuwe ni watu ambao tumeamua kikamilifu kuhakikisha kwamba tunafanikisha zoezi hili kwa mkakati. Mkakati huu kwa kweli umekuja wakati mwafaka. Ni wakati mwafaka ambao ninaamini mkakati huu ndio mwarobaini wa wahamiaji haramu. Ni mkakati mwafaka, ni wakati mwafaka na ni muda mwafaka. Na ndio maana leo ndugu zangu, wewe na meos mmeshirikishwa ili tuweze kweli kabisa. Lakini mimi niseme, ninyi wenyewe niwape mbinu nyingine. Bahati nzuri mimi ni kamanda wenu. Sasa kama leo naongezea mbinu nyingine, vita hii msifikiri peke yenu wewe na meos mtafanikisha. Watendaji wa kata na Shirikieni na mabalozi, shirikieni watendaji wa mitaa, wenye vitu wa mitaa. Mabalozi ndio hasa wanaowajua hawa watu. Shirikianeni na mabalozi, shirikianeni na wananchi kule, ndipo zoezi hili, vita hii itakwisha. Lakini mkiishia nyie hapo, nina uhakika itatusumbua sana sana. Kwa mshirikiane na jamii, mshirikiane na wananchi, mshirikiane kwa pamoja ili zoezi hili liende vizuri zaidi. Msilibebe nyie kama wewe. Na nini ndugu zangu, masuala ya maji, msichukulie kama basi sisi ndio wenye dhamana. Sisi shirikianeni. Nimetoa changamoto za usafiri hapa, mimi nawashangaa. Usafiri gani mnasema nataka paka leo nimeandikwa wahamiaji, bali hamna familia. Nimesema shirikianeni na ofisi ya mkuu wa wilaya, shirikianeni na ofisi ya mkurugenzi, hao wana vyombo vya usafiri. Ili wewe ukienda kwa mkuu wa wilaya unataka bwana, leo tuna zoezi hili na kampeni hii, hamna gari, basi nitakwamba la kwangu hilo, mwende mkafanye shughuli. Sasa kodi 50 hii ni kero, tupunguzia bajeti ya nchi yetu. Mkurugenzi na magari shinda kuwapangia gari. Shirikianeni, shirikisha kwa karibu, leta katika kuu kama agenda, upange mpango wako kazi, panga mkakati wako, ulete ofisini, ulete kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama, ulete kwenye kuu ili tufanikishe. Mkilibeba wenyewe kama wenyewe hamwezi kufanikiwa. Lakini kwa hivi sasa mmelibeba, mmeshirikisha hawa jamii, tutashinda vita hii. Na ninyi ndugu zangu, shirikianeni na watendaji wale kule. Zoezi hili lifanye kwa uaminifu, uadilifu na ushirikiano mkubwa zaidi. Sasa mimi mwisho naomba niseme na tufike maazimio ambayo yafuatayo. Toka hapa tunakwenda mwelekeo ufuatao. Kwanza, naomba nitamke rasmi, yeyote atakayeshikwa kuanzia sasa ni mahakamani, na akaenda mahakamani, ikithibitika tutaifisha nyumba hiyo na vyombo hivyo vya usafirishaji. La pili, kuanzia leo tunaanza mkakati, tunaanza msako wa nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba watu wote hawa tunashika. Na kama nilivyosema, tushirikiane kwa karibu zaidi. Kile lingine, watendaji, naomba niseme kupitia mitaa, kupitia kikao hichi, tunao daftari la makazi, mnalo daftari, si ndio? Sasa hivi kuanzia leo daftari la wakazi liboreshwe na liendelee kuboreshwa. Daftari lile litawasaidia hata nyinyi watendaji wa mtaa, watendaji wa kata katika tunaokwenda kwenye uchaguzi. Utajua ndani ya mtaa wangu nina wakazi wangapi ambao ni Watanzania sahihi na ambao wanastahili kupiga kura na kupigiwa kura, wanaostahili kuomba nafasi mbalimbali za uongozi na ambao watoto wao wanastahili kwenda kupata fursa za Tanzania hii, kwa maana kusoma kwa mikopo mbalimbali. Kwa mimi nimeweza kusema kwamba baada hiyo nendeni mkawashirikishe mabalozi. Mabalozi ndio mwarobaini wa haya tunayosema hapa. Namalizia kusisitiza kwamba tufanye kwa uaminifu, uadilifu, tusipokee rushwa katika hili. Narudia tena, rushwa ni adui ya haki, usipokee rushwa katika zoezi hili. Wahamiaji mwe waaminifu, mwe waaminifu. Sasa tuko tayari kuzindua mpango huu, kutamka rasmi sasa kwamba na kutangaza rasmi kwamba mpango huu mkakati umefunguliwa rasmi katika wilaya ya Temeke. Huu ndio mpango mkakati, mpango ambao tumeshauzindua, mpango ambao na mambo yote tuliyozungumza, mpango ambao utamaliza, na ndio mwarobaini huu. Mwarobaini huu uende kwa uaminifu na uadilifu katika kutekeleza. Asanteni sana kusikiliza. Mungu awabariki na kazi njema. Asante.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.